Karibu sana mwanamichezo kokote pale ulipo, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi tunafahamu kile ambacho kilijiri pale Zanzibar siku ya jana, mnyama Simba Sport Club kwa mara ya pili mfululizo dhidi ya Azam FC hapati chochote, anafungwa. Nini ambacho kinakosekana? Niko hapa na mchambuzi wa soka nchini, sio mwingine huyu ni Omary Bullah. Tumekuja hapa kumtembelea kwa ajili ya kujadili kile ambacho kilitokea jana kwenye nusu fainali ya kwanza pale visiwani Zanzibar, lakini tutagusia pia mchezo wa leo wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars pale pale visiwani Zanzibar. Kuhusiana na mchezo huo na mengi tutayajadili hapa. Mimi nikwambie tu karibu sana. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera nipo na Boris. Uko vizuri?
Ah, namshukuru Mungu Irene, mambo vipi?
Safi tu, kwema.
Ah, alhamdulillah.
Sawa, tuanzie kwenye mchezo wa jana pale visiwani Zanzibar. Simba Sport Club wanapoteza kwa mara ya pili dhidi ya Azam FC. Pengine nini hasa ambacho kinakosekana mpaka hivi sasa?
Kinachokosekana ndani ya Simba vipo vingi vinavyokosekana. Vipo vingi vinavyokosekana kwa sababu unajua matokeo ya dakika 90 uwanjani huwa yana vitu vingi sana ambavyo vina company. Yaani haitokei tu timu ikapoteza from nowhere. Kuna vingi ambavyo vina associate. Inawezekana tukawa na tunapoteza mechi kutokana na maandalizi mabovu, tunaweza tukawa tunapoteza mechi kutokana na hakuna coordination baina ya team kwa maana ile technical bench pamoja na timu ya wachezaji na uongozi. Lakini pia inawezekana kukawa hakuna muunganiko mzuri baina ya uongozi na mashabiki na timu kwa ujumla, kwa maana ya technical bench na wachezaji. Kwa hiyo vipo vitu vingi ambavyo vina accompany matokeo. Ukiiona timu ya mpira wa miguu inashinda mechi, Irene, ni kutokana na mfululizo ama mlolongo wa matukio mengi sana kabla ya mechi husika. Kwa hiyo Simba sehemu ambapo mpaka sasa hivi naweza nikasema wamedondoka ama kuna lag ni sehemu moja ambayo ndio ina accompany matokeo ya uwanjani ambayo ni sehemu ya uongozi, kwa sababu tunavyozungumza preparation ya Simba kuelekea kwenye michezo yao, especially labda kwenye michezo hii ya Mapinduzi, preparation inaanza katika uongozi, kwa maana hawa uongozi ndio ambao walifanya recruitment ya wachezaji. Hawa wachezaji walioletwa ilibidi wawe wanaendana na falsafa na ukubwa wa klabu husika, si unanielewa? Kwa hiyo sasa kama kiongozi umefanya recruitment, umeleta wachezaji, iwe ni replacement ama ndo umemleta kwa mara ya kwanza. Kama ni replacement inabidi iwe ni upgrade. Yani hata siku moja haitokuja kupendeza Priska Kishamba amemuondoa Irene ama Irene amepata malisho sehemu nyingine, alafu anayekuja anakuwa na kiwango chini ya Irene. Kwa tunahitaji upgrade pale ambapo ameondoka mtu, anayekuja ku replace lazima awe ni upgrade ama awe katika usawa ule ule wa performance. Yani kwa mfano kama ndo nazungumza sasa kwenye Kishamba Media, Irene umeondoka, ulikuwa una uwezo wa kutoa asilimia 90. Anayekuja basi awe anatoa 90 au awe anatoa 100 moja kwa moja. Akitoa hata 85 hiyo ni downgrade. Si unanielewa? Kwa hiyo uongozi ndio wenye shida kwa sababu walifanya recruitment, recruitment yao inaonekana kufeli. Na kwa nini inafeli? Ni kutokana na mazingira ya kwamba Simba ilikuwa na wachezaji ambao ukiniuliza mimi kwa jicho la, I mean, ni analysis point of view, hawakuwa wachezaji wabaya. Msimu uliopita tu kuna mchezaji alifunga mabao 13. Simba wamemuoffload baada tu msimu kuisha. Kuna mchezaji ambaye walimsajili msimu huo huo baada tu msimu kuisha, hakuwa na performance mbaya, wakamuoffload. Sasa leo hii nikikufuata nikakuuliza labda Murtaza Mangungu, kwa nini Valentin Nouma aliondoka? Mlikuwa mnajua kabisa Mohamed Hussein Zimbwe hatosalia ndani ya klabu yenu, mkaamua kumwachia Zimbwe. At the end of the day mkaamua pia kumwachia Valentin Nouma. Valentin Nouma ambaye huyu ni Burkina Faso international bro, ambaye ni alikuwa ana uhakika wa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Burkina Faso. Kama angekuwa labda anaendelea kucheza ndani ya Simba leo hii tungekuwa tunazungumza labda wangeenda naye AFCON, si unanielewa? Walimu offload mchezaji kama Leonel Ateba, magoli 13 unayaondoa kwa mechi hizi za, I mean, kwa timu za Kiafrika Afrika, mchezaji anakuwa top scorer akiwa na magoli 13. Peter Shalulile South Africa pale ameshakuwa top scorer akafunga magoli 14 tu. Amechukua kiatu cha mfungaji bora. Sasa una mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufunga mabao 13, then unamuoffload msimu huu. Lete mchezaji ambaye walau ana uwezo wa kufunga mabao labda 20 basi.
Mpaka sasa hivi ukiangalia wale washambuliaji waliopo Simba, kuna mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa hata magoli 15? Ukiangalia kwa haraka haraka hayupo. Mechi ya juzi unakwenda na Budo kama mshambuliaji wa kati, inaulizisha maswali, lakini yote ni kwa nini? Ni kwa sababu ilifanyika recruitment mbovu. Na niweke wazi kitu kimoja, mimi nimeshashuhudia Simba nyingi sana. Sasa hivi mimi Irene nina miaka 33. Katika kipindi changu hichi mimi cha kufuatilia mpira na kuufahamu mpira, sijawahi kushuhudia Simba mbovu kama Simba hii ya kina Budo Mutale. Sijawahi katika maisha yangu ya kuishuhudia Simba. Nishashuhudia sana Simba mbovu. Yaani zile Simba ambazo unaona kabisa hii mbona msimu huu kama inaweza isichukue chochote kitu. Lakini hii ya sasa hivi,
Ya kuanzia msimu huu au kuanzia msimu jana wa Fadlu?
hii ya kina Karaboue, hii ya kina Karaboue Chamou, tangu msimu uliopita. Hii ya kina Karaboue.
Msimu uliopita ambao walicheza fainali.
Exactly. Sijawahi kwa sababu unaniambia msimu uliopita walicheza finali Irene. Lakini ilikuwa finali ya nini? Confederation, kombe la shirikisho. Simba ni timu ya kucheza shirikisho? Kwa sababu shirikisho ilikuwa ni failure. Tunazungumza Simba ambayo ilimaliza nafasi ya tatu kwenye ligi kuu. Simba ni kweli ni timu ya kumaliza nafasi ya tatu? Yaani ile Simba bora ile tunayoifahamu inamaliza nafasi ya tatu? Hapana. Simba walimaliza nafasi ya tatu, ili prove kwamba walifeli kwanza kwenye ligi. Kwa hiyo wakamaliza chini ya Azam, chini ya Young Africans. Wakaishiriki michuano ya shirikisho. Shirikisho wakacheza finali. By the way, kwa quality ya Simba unategemea wakicheza shirikisho wachukue kabisa lile kombe. Wakafanikiwa kucheza finali, mwisho wa siku hawakufanikiwa kushinda lile kombe. Kwa hapo kwenye kucheza finali ni result za kufeli. Yaani mtu akikwambia Simba wamecheza finali shirikisho, wamecheza finali lakini Simba wana deserve kuwa kwenye shirikisho. Yaani sawa sawa mtu akwambie Al Ahly wamecheza finali shirikisho. Al Ahly sio timu ya shirikisho. On the first place, on the first note, hupaswi kuiona Simba kwenye shirikisho. Kwa as long as tuliwaona kwenye shirikisho kulikuwa ni kufeli kwa kwanza. Kwa ninavyozungumza kwamba hii ndiyo Simba mbovu katika maisha ya Simba aliyowahi kuishuhudia. Nina vigezo vingi sana. Msimu huu Simba ameingia kwenye michuano ya klabu bingwa. Mpaka sasa hivi wamecheza mechi mbili. Mechi mbili hawajapokea ushindi katika mechi yoyote. Katika hizo mechi mbili kuna mechi moja ambayo wamecheza nyumbani. Tulikuwa tunafahamu Simba anapocheza kwa Mkapa hatoki mtu. Yaani kwa Mkapa ni machinjioni. Mpaka timu za Afrika Kusini walikuwa wanafahamu, ukienda Tanzania wakawa wanajaribu kutengeneza some speculations kwamba sijui kuna vitu ambavyo Simba wanafanya, lakini ilikuwa ni quality ya Simba.
Pengine hiki ambacho kinaendelea kwa hivi kipindi cha hivi karibuni ni kutokana na mabadiliko ya benchi la ufundi ambayo yanafanyika mara kadhaa.
Narudi pale pale Irene, benchi la ufundi alijifukuzi. Yaani Fadlu Davids hajiondoi Simba. Huyu sijui Pantev hajiondoi Simba, anaondolewa. Wanamuondoa nani? Sasa hivi Manchester United kuna kelele sana juu ya namna ambavyo watu wamekuwa wakifukuzwa, appointment ya makocha na namna ambavyo wamekuwa wakiwafukuza. Wanaowafukuza ni bodi ya Man United. Kwa ile bodi ndiyo ambayo sasa hivi inaonekana ina shida, kwa sababu haiwezekani mkawa mnafukuza makocha labda takriban 7 tangu walivyoondoka Sir Alex Ferguson, wanafukuza na kufukuza na kufukuza. Kwa sasa mashabiki sasa hivi wameshaanza kuona kwamba hawa wanaofukuza watu ndio wenye matatizo. Si unanielewa? Na ndicho ambacho kinatokea ndani ya klabu ya Simba. Kwanza naweza nikakubali labda Fadlu Davids aliletwa, he was a promising coach. Hakuwa kocha wa daraja hilo kwa sababu hata ukiangalia yani ule mfululizo wake kwenye timu alizopita, alianza kama kocha msaidizi na vitu vingine kama hivyo. Kuja Simba walau alionyesha ana kitu. Lakini kuondoka kwake naweza nikakupa okay, it's fine. Amekuja huyu Pantev. Pantev, kabla sijazungumzia kufukuzwa kwake, nitazungumzia kwa nini aliletwa. Si unanielewa?
Alikuja kama meneja.
Alikuja kama manager. Simba walikuwa wanahitaji manager. Ameondoka Fadlu Davids, unamleta manager. Watu hawakuwa wanahitaji manager, wanamhitaji kocha ambaye yuko well qualified, ana uwezo wa kusimama kwenye technical bench akaonyesha kile ambacho yuko nacho. Simba wamemleta manager, watu hawakuwa wanahitaji manager, mashabiki wa Simba hawakuwa wanahitaji manager. Simba ilikuwa inahitaji kocha mkuu, kocha mwenye vigezo ambaye ana uwezo wa kusimama kwenye mechi za ligi kuu, ana uwezo wa kusimama kwenye mechi za Champions League na michuano mingine. Wakamleta Pantev. Hilo ni kosa. Ninavyozungumza kuhusiana na shida ya Simba ni uongozi, hivi ninavyovizungumza ndivyo ambavyo vina prove a point. Kwa sababu huwezi ukamleta kocha ambaye hajaqualify alafu ukajiita wewe ni kiongozi bora. Tuzungumzie kuhusiana na recruitment ya wanachama. Klabu za wanachama msingi wake ni wanachama.
Klabu ambazo zinaendeshwa kwa weledi na transparency lazima wanachama washirikishwe kwenye mambo yanayoihusu klabu yao. Tuzungumze kuhusiana na mkutano mkuu wa Simba. Kilichotokea tulikiona, Irene. Si unanielewa? Ina prove a point kwamba Simba kuna uongozi ambao una shida. Wanachama wa Simba mpaka leo hii wanaisapoti Simba kwa sababu there's no way, ni timu ambao wanaipenda, lakini hakuna uhusiano mzuri baina ya wanachama, mashabiki wa Simba na uongozi uliopo. Yaani kama kungekuwa kuna uwezo wa kuitisha uchaguzi wa dharura, na uhakika 90% ya wanasimba wangeupigia kura huo uchaguzi uwepo. Unanielewa? Kwa hiyo umeona hiyo rift, umeona huo mpasuko uliopo baina ya wanachama na uongozi. Huwezi kuwa na timu bora. Man United mpaka leo hii, mimi nikiingia kwenye email yangu hapa nikikuonyesha Irene, United wanatuma newsletters kila siku, join, be a member. Yaani hivi Man United mashabiki na wanachama walionao dunia nzima bado wanaendelea kuwahimiza watu wajiunge wawe wanachama wa Man United. Unadhani hicho ni kitu kidogo? Kwa sababu wanajua msingi wa wanachama, wanajua msingi wa huyu ambaye sisi tunamuencourage aingie kwenye timu. Lakini Simba sasa hivi ni kama wanachama wanakuwa sideways, yani kwamba kaeni pembeni, hatuwahitaji. Kuna kipindi kilishazungumzwa kwamba Simba kama inauzwa hivi, unanielewa? Yani Simba imeshakuwa sio timu ya wanachama tena, ni timu ya mtu mmoja, si unanielewa? Na hivi vinavyoendelea vina prove a point. Kwa kuna mengi ambayo yana associate na Simba kufanya vibaya. What if kuna shabiki sasa hivi yuko Samvula Chole, kufuli kamba, funguo kisu, anaiombea Simba mabaya. Yaani ni shabiki wa Simba, ila kwa kile kilichofanyika labda kwenye mkutano mkuu wa Simba anaiombea mabaya. Mimi bwana naiombea mabaya Simba ifanye vibaya. Na ninavyozungumza kuhusiana na kuiombea mabaya sio maneno matupu. Wewe unajua mwenyewe kuiombea mabaya huwa watu wanafanya vitu gani. Kuna mtu anaweza akawa anashinda tu makaburini kwamba Simba isifanye vizuri. Simba wana muda gani sasa hivi hajashinda kwa Mkapa kwenye mechi za kimataifa?
Muda mrefu.
Mara ya mwisho amesare kwa Mkapa. Si unanielewa? Kwa hivi vitu vyote vina kampani. Yaani unaweza ukaona tu malalamiko ya mashabiki ni kitu cha kawaida, lakini haya malalamiko yanaiaffect timu.
Pengine na ndo umegusia hapo uongozi, pengine ndo sababu kubwa ambayo mchezaji anaweza akatoka timu nyingine akiwa na jina, akiwa na rekodi nzuri, lakini akija Simba kila kitu kinakuwa chini, na akitoka anakuwa anafanya vizuri. Mfano mzuri kwa Jonathan Sowah ambaye alikuwa Singida Black Stars, amekuja Simba, kila kitu kimevurugika. Lakini pia umemgusia hapo Leonel Ateba ambaye aliondoka naye Simba, lakini aliondoka akiwa hafanyi vizuri. Ameondoka timu ambayo ameenda sasa hivi anafanya vizuri na anashinda. Pengine pia hiyo inaweza kuwa sababu.
100% Irene, na nimependa umeongea kitu kizuri. Tuwazungumzie Jonathan Sowah, tuwazungumzie Leonel Ateba, tumzungumzie Che Fondoh Malone, tumzungumzie Inonga Baka Varane. Jonathan Sowah kabla hajaja Simba alikuwa ni mchezaji ambaye alishawahi kucheza timu ya taifa ya Nigeria. Umenielewa? Singida wakamsajili baada ya kucheza Simba, baada ya kumuona msimu uliopita, sasa hivi yuko ndani ya klabu ya Simba. Kiwango cha Sowah baada ya kwenda juu kinarudi chini. Tunakumbuka msimu uliopita namna ambavyo alianza.
Kila mechi anashinda.
Umenielewa? Huyu Che Fondoh Malone leo anacheza hatua ya robo finali AFCON dhidi ya Morocco. Timu ya taifa ya Cameroon, panga pangua. Che Fondoh Malone. Angalia replacement ya Fondoh ni nani? Karaboue Chamou. Kuna mtu anaweza akaniambia Karaboue Chamou alikuja akawa anacheza na Fondoh Malone pamoja, ile haikuwa partnership. Alikuja Karaboue Chamou baada ya kuwa na tetesi kwamba Che Fondoh Malone anaondoka msimu huo. Si unanielewa? Unamuondoa Che, unamleta Karaboue Chamou, mchezaji ambaye daraja lake hastahili hata kucheza ligi daraja la kwanza Zanzibar. Yes, mimi nipashe wiki moja niseme na pasha, yani ile kwamba panga pangua ni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, wiki nzima nafanya mazoezi. Karaboue Chamou mimi namweka nje. Exactly, nazungumza ukweli. Sasa Karaboue hana level ya kucheza hata na Mungo, yani achana na Simba na Mungo. Hana daraja la kucheza na Mungo. Sasa unamweka katika timu yako, umemuondoa Che Fondoh Malone. Enoki Inonga Baka alikuwa anacheza mpaka timu ya taifa ya Kongo panga pangua, yani katika wachezaji wale ambao wanaiunda timu ya taifa ya Kongo AFCON ya mwaka 2023, Inonga Baka alikuwa mchezaji pekee kutoka Afrika. Pekee, wachezaji wengine wote wanatoka Europe. Inonga Baka ndio alikuwa mchezaji pekee, unakwenda kumwacha kiholela tu. Umenielewa? Sasa imagine unakuwa na hao wachezaji wenye hiyo profile ya kucheza. Unajua kucheza timu ya taifa ya Nigeria sio kitu kidogo. Huyo Ateba amecheza timu ya taifa, si unanielewa?
Kucheza timu ya taifa za West Africa sio kitu kidogo. Sasa unakuwa nao alafu mwisho wa siku unawaachia kiholela, utajiita wewe kiongozi bora? Nikuambie kitu kimoja, kwa namna mambo yanavyoenda, naiona Simba ikiwa katika misingi ya kina JKT Oljoro, yani inashuka huko chini. Yani umeona Simba tunavyoifahamu kama Giant, umeona Simba anairingia nafasi ya 5 Afrika, Simba inakwenda kushuka, wanakuja kuwa kama kina JKT Oljoro. Simba inashuka, wanakuwa kina Pan African. Simba inapotea kwenye ramani ya soka kama wakiendelea na conservatism hii. Kiongozi ambaye hauko pleased na changes ni mzigo kwa timu, ni mzigo kwa kile ambacho unakisimamia kama kiongozi. Simba tunakwenda kuisahau. Na unajua watu wanaweza wakawa wanaona kama naongea masiara, lakini kwenye football kinawezekana. Tunavyozungumza zamani, Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ni shabiki mkubwa sana wa timu ya Newcastle. Newcastle United ni miongoni mwa timu ambazo Europe zilikuwa ni sumbufu kweli kweli kipindi hicho cha kina Alan Shearer, lakini sasa hivi Newcastle imekuwa decent club, sio klabu kubwa tena, yani Ulaya ile haisumbui sana, lakini zamani ilishawahi kuwa na jina. Zipo timu kama Aston Villa, Nottingham Forest, hizi ni timu ambazo Deportivo La Coruña Uhispania pale ni miongoni mwa timu ambazo kipindi hicho unazungumza timu kweli, yani unanielewa, lakini sasa hivi ziko wapi? Ndiyo njia ambayo naiona viongozi wa Simba wamechagua kuiona Simba inaelekea. Simba inakwenda chini, na kama wasiposhtuka, unajua kuna kitu kimoja, viongozi wa Simba na wale mashabiki wanaoiassociate Simba wanapenda sana asali. Yaani wanapenda sana kuambiwa Simba kiboko, Simba nafasi ya 5 Afrika. Si unanielewa? Kwa mfano mechi ya jana wamefungwa na Azam, waambie Simba bahati tu haikuwa kwao, ila wamecheza vizuri. Ndicho ambacho wanapenda.
Kupambwa.
Wanapenda kupambwa. Sasa kwenye kupambwa, kama hauna timu nzuri alafu mtu anakupamba, it means kesho na kesho kutwa wewe unaenda chini. Yani hauwezi ukawa unafanya vibaya alafu eti mtu anakupamba alafu ukategemea kufanya vizuri mbeleni. The more unajiona una timu nzuri is the more unaanguka chini. Mimi leo hii ukiniambia Yanga wana timu nzuri na kinajidhihirisha kila kitu. Misimu minne mfululizo wanachukua ubingwa na Yanga hawajasinzia kwenye dirisha la usajili. Wanaye Pacome Zouzoua hao, angalia walivyoingia kwenye dirisha la usajili, wanahangaika sasa hivi wakina Aurelien Depu hao. Angalia Young Africans wanavyohangaika kuwaleta wakina Sijui Damaro hao. Kwa nini? Kwa sababu wanajua msingi wa timu ni replacement sahihi. Msingi wa timu ni kumuona Omar Bula energy yake ishafika chini, hebu tumlete Omar Bula part 2. Hebu tumlete Omar Bula 2.0. Namna ambavyo una act haraka, namna ambavyo unapokea criticism, ndivyo ambavyo unaijenga timu yako. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Simba wanaenda, njia waliochagua kuenda nayo, naiona kabisa Simba downfall yake. Naiona kabisa Simba ni lillahi wa rasul, na pia mimi ni mtoto wa Kiislamu na nikiapia wallahi wa billahi, naiona Simba ndo inaenda huko. Naiona Simba, unajua kuna kamuinuko fulani Simba walikapata, hawakupata mafanikio. Walikuwa na kamuinuko. Unajua kuna mlima alafu kuna hill. Mlima ni lidude likubwa, tunazungumzia mlima Kilimanjaro, lakini hill kuna vi hill, yani kuna miinuko vingi tu, Usambara Hills, unanielewa. Sasa Simba kuna kamuinuko walikapata kwenye misimu mitano sita nyuma hapa, wakaamini kwamba tayari wameshaiteka Afrika, wakaamini kwamba wao ni klabu namba 1 ya Afrika. Hicho ndo kinaishi kwenye viongozi wa Simba mpaka leo. Ndio maana viongozi wa Simba wakikaa kwenye press leo hii, kiongozi wa Simba anazungumza kwamba mnaiona hii ACA, sisi ndo tuliipigia chapuo. Then what? Yaani uliipigia chapuo, ndo nini sasa? Oh, au viongozi mnaowaona wanatutajataja sio? Brother, fanya kitu kionekane. Sasa hivi watu wanamzungumza Wallace Karia, rais wa TFF, kwa sababu vitu vinaonekana. Timu ya taifa ya Tanzania ile pale imeenda AFCON, imefika hatua 16 bora. Kuna mtu atauliza kuhusiana na Wallace Karia utendaji kazi wake? Mtu atakuuliza utendaji kazi wako kwa sababu anaona kabisa timu inaenda mrama. Kwa hiyo namna ambavyo wataamua kudeal na matatizo yao slowly ndivyo ambavyo pia watachelewa kuheal. Unajua wanasema madaktari, ukishaligundua tatizo mapema ukalitibu unakuwa hauna complication. Lakini ukichelewa kuligundua tatizo ama ukiligundua tatizo mapema alafu ukashindwa kulitibu mapema, baadaye lazima utapata complications. Simba, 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 nimewaita Umeona namna ambavyo uwekezaji wa Azam unavyo thrive.
mara tatu.
Wamemleta Ibenge ndani ya msimu mmoja tu, Ibenge kashawachia Simba mara hizo mbili. Msimu uliopita Simba kafungwa na Singida. Singida ambayo huu ni msimu wake wa pili nadhani ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Kamfunga Simba tena magoli mengi, ilikuwa matatu kwenye FA, anamtoa nje kwenye hatua nusu fainali. Singida anakwenda kucheza fainali na Yanga. Hii Young Africans kamfunga Simba mara ya sita sasa hivi. Sasa hawa ndio timu ambao unapigia chapuo kwamba ukiingia, yani msimu umeanza, Simba, Yanga, Azam FC na Singida ndio title contenders. Sasa hawa title contenders watatu wanakufunga wewe, utajiita title contender? Una tofauti gani na Namungo ambaye Yanga akienda pale na uhakika wa kuchukua matokeo? Kwa sababu dabi kwa mfano tukija kwenye Kariakoo dabi, Yanga na Simba sasa hivi wamecheza mechi sita mfululizo, Yanga kashinda zote. Man United na Manchester City, Man City hata awe bora namna gani, anaweza akakutana na Man United akambonda. Huu msimu tu huu Man United kambonda Man City. Msimu huu ambao umetoka kuisha.
Na ubovu wake.
Na ubovu wake Man United. Ole Gunnar Solskjaer yuko Man United pale, watu walikuwa wanamuona kocha wa ajabu ajabu, lakini Man City alikuwa wanawafunga. Si unanielewa? Hizo ndio dabi. Lakini dabi mechi sita mfululizo unafungwa, utaita dabi? Azam FC sasa hivi kashamfunga Simba mechi mbili mfululizo.
Nani atafuta rekodi yake
Anatafuta rekodi yake nyingine. Sasa kama huwezi kukompiti na hawa ambao unashindana nao kwenye ubingwa, kuna ubingwa gani utaushinda? Sasa hivi Simba hana mwelekeo wa kushinda klabu bingwa, kwa maana mpaka sasa amepoteza mechi mbili. Simba wameshatolewa kwenye Mapinduzi, hana mwelekeo wa kushinda ligi kuu, hana mwelekeo wa kushinda FA Cup. Huu unakwenda kuwa msimu wa tano Simba anaondoka patupu.
Msimu huu?
Msimu wa tano Simba anaondoka patupu.
Dirisha bado lakini linaendelea kuwa wazi, pengine wanaweza wakafanya chochote.
Mpaka sasa hivi umesikia Simba wanamsajili mchezaji gani wa maana?
Nafasi ya golikipa wamepiga hodi Pamba huko pamoja na Mashujaa.
Ambayo wanamchukua Yona Amos. Kwa Simba anakwenda kuongeza golikipa mwingine. Kamara wanaendelea naye?
Majisima yuko majeraha.
Akirejea wanamuacha ama wana Umeona kulivyokuwa na trick hapo.
Inategemea sasa.
Huyu Kamara tunayemzungumza, Kamara mkataba wake umebakiza miezi 6 tu. Huu msimu huu ndio mkataba wake unaisha. Sasa hivi yuko majeraha, si ndio? Ana miezi takriban miwili anakaa nje. Akirejea labda ni Februari, si ndio? Inakuwa imebakiza miezi mingapi hapo? Miezi 4, si ndio? Hapo umeshamchukua Yona Amos, bado una Hussein Abeli, bado una nani yule mwingine? Yakub Suleiman. Kwa hiyo una magolikipa watatu wazawa, una Kamara. Tunarudi kule kule kwa kina Ayubu Lakred, Aish Manula, Kamara Pinpin, alafu una Ali Salim. Si unanielewa? Tunarudi kule kule mwanzo. Uongozi ukipuyanga kwenye usajili, hakuna timu ambayo utakuwa nayo. Sasa hivi Simba hawakupaswa wao kuwa wanawaza eti wamuongeze golikipa kwenye timu yao. Yaani Simba hawakutakiwa kuwaza kuhusiana na golikipa. Kwa nini ulimwacha Aish Manula? Muuza mechi.
Walikuwa wanaona hatoshi.
Hao walisema kabisa kwamba muuza mechi. Si ni miongoni mwa speculation ambazo zilikuwa zinazungumzwa. Aish Manula alionekana anauza mechi. Kamara aliitwa mara tatu. Akaonekana naye anauza mechi, kisa alifungwa na Yanga. Kamara anakuita mara tatu. Wachezaji wa Simba wakifungwa tu, viongozi wanaona wanauza mechi. Inonga Baka sababu ya kuachwa, alionekana anauza mechi.
Clatous Chota Chama naye aliondoka kwa tetesi hizo hizo, na sasa hivi inasemekana anatarajia kurudi Msimbazi.
Alionekana anauza mechi. Akija tena atauza mechi. Wakifungwa ataitwa tena mara tatu. Uongozi, uongozi, uongozi. Ukiwa na uongozi bora, haya mengine yote ni extra. Yaani ukishakuwa na uongozi ulio imara hivi, just look at Young Africans. Hebu waangalie Yanga walivyotulia. Kinachowasaidia Yanga sehemu ambao walisukuma kete ya turufu ni kumruhusu Mshindo Msola a step down, Engineer Hersi ya take over.
Hapo hapo ni kustopisha kidogo samani. Tukiwa tunaizungumzia Young Africans, inasemekana msimu huu katika timu ambayo imefanya sajili nyingi zenye majina bora na hazikufanya vizuri ni Young Africans. Imeonekana kusajili wachezaji wenye majina makubwa, lakini tumeona asilimia kubwa wengi wamefeli. Imekuwa ikibebwa na wachezaji wale wale ambao walikuwepo siku za nyuma.
Mimi sijamuona mchezaji yoyote wa Young Africans ambaye amefeli kwanza, Irene, nikuweke sawa hapo. Sijamuona mchezaji yoyote wa Yanga ambaye amefeli kwa sababu ili mradi ufeli kuna time frame. Ndio maana pia nakuambia, nilikutolea mfano kwa klabu ya Simba.
Nilikutajia wachezaji baadhi ambao waliachwa mapema, kina Deborah Fernandez Mavambo. Mimi ukiniambia Deborah alifeli Simba nitakuona wa ajabu. Ndio maana mimi nilishangaa Simba kuwaacha wale wachezaji. Unamwachaje Okejepha? Unamwachaje Deborah Fernandez Mavambo? Walifeli wapi? Nimekutajia Valentin Nouma. Valentin Nouma hakufeli. Ili mradi uwe counted as a failure, lazima tuongee na time frame. Kipindi gani umepewa, umefanya nini? Sasa hivi huwezi ukaniambia mimi labda Balla Conte amefeli. Balla Conte hana hata msimu mmoja ndani ya Young Africans. Balla Conte mechi za ligi Yanga akacheza ngapi kwanza? Hata 10 hazifiki unajua. Sasa unamcount vipi mchezaji ambaye hajacheza hata mechi 10 ndani ya klabu kwamba amefeli? Kuna expectations ambazo watu wanaishi nazo, na ukikubali expectations zikudrive, hakuna kitu ambacho utafanya.
Unataka kusema hata Jonathan Sowah na yeye aendelee kupewa muda.
Exactly, kwa sababu sasa hivi ukimfukuza Jonathan Sowah ndo una prove kwamba wewe kiongozi umefeli. Kwa sababu kama ulimuondoa mwenye magoli 13, umemleta huyu, huyu naye humpi muda, unamtimua, utamleta nani? Umlete Messi labda.
Lakini kwa klabu kama ya Simba wanasema haipo kwa ajili ya kusubiri mtu apate muda.
Sasa kuna klabu kubwa haziko kwa ajili ya kumsubiri mtu, lakini tuzungumzie time frame. Mpaka sasa hivi hizo Simba na Yanga zimecheza mechi ngapi ngapi jamani? Kule kwenye Champions League wamecheza mechi 2, si ndio? Kwenye ligi kuu Simba hajacheza hata mechi 5 nadhani. Kwenye ligi kuu sasa mechi, imagine kwa msimu una mechi 30, hujacheza hata mechi 5 za ligi, alafu unasema kwamba mchezaji amefeli. Nitakuona waajabu kama kiongozi. Kwa mfano timu kama Yanga, Yanga wanaishi kwenye kivuli cha mafanikio ambayo waliyapata recently, wanaishi kwenye kivuli cha Khalid Aucho, alikuwa bora sana. Kwa hiyo huyu Balla Conte wanataka aje moja kwa moja awe noma sana. Aucho wa kuanza kuwa noma, Aucho pale alimkuta noma kabisa ni yani Kilitombo Bangala, the MVP. Aziz Ki hakuanza kuwa noma sana Yanga. Aziz Ki amekuja pale Nabi anampiga benchi. Faisal Salum Feitoto yuko pale anaanza kama namba 10. Si unanielewa? Wamekuja wachezaji wangapi pale Young Africans hawakuingia moja kwa moja? Huyu Pacome tunayemuona, Pacome hakuingia moja kwa moja akawa wonderful. Pacome amekuja amekuta kina Aziz Ki ndo amewaka wa moto kwelikweli. Kwa hiyo kila kitu kina muda, kila kitu kina nafasi yake. Hakuna mtu ambaye alijua kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto angeweza kuonyesha performance aliyoonyesha kwenye AFCON this time around. Kila mtu aliamini Bakari Nondo Mwamnyeto kaitwa tu timu ya taifa ili mradi akapoteze muda. Lakini angalia, he is one among the best performers. Kuna mtu ambaye alitarajia Bakari anaenda kuonyesha performance ya namna ile? Performance ya ajabu kabisa. Wonderful. Sasa ile ndiyo nguvu ya muda. Ile ndiyo nguvu ya kukubali kumtumainia mtu. Kwa ukikubali, unajua sasa na soka letu liko hivi. Kuna a fan perspective, alafu kuna analytical point of view. Kuna shabiki ataongea kishabiki, atakachokiongea labda kwa mfano mtu kama Dr. Mohamed, Dr. Mo wa Simba anaweza akaongea katika mihemko ya kishabiki. Wewe kiongozi upaswi kulala kwenye huo muhemko wake, kwa sababu yule ni shabiki. Leo hii akiamka, kwa mfano nimeona jana mitandaoni kuna watu wanazungumza kwamba kocha wa magolikipa huyu mpya aliyeletwa wa Simba hatoshi. Sasa huyu kocha kakaa muda gani pale? Unaitaka afukuzwe? Sasa kiongozi ukiingia kwenye mkumbo ukasema eti hatumuhitaji huyu kocha, amini huyu kocha wa magolikipa, ndio pale watu wanakuona umefeli. Yanga alilalamikiwa yule China Mok. China. Sasa hivi yule pale umeona pako kimya. Hakuna mtu ambaye anamgusa wewe. Oh, wachezaji sio wana fitness na nini, lakini ile ilikuwa ni mihemuko ya mashabiki kwa sababu timu ilikuwa inaonekana inacheza chini ya kiwango. Si unanielewa? Kwa hiyo shabiki ataongea kwa kuhemkwa, ila wewe kiongozi chuja maneno yake, act kama kiongozi.
Sawa, kwa kumalizia tugusie pia mchezo wa leo hii Singida Black Stars dhidi ya Young Africans. Watu tayari ni kama wameshampa tiketi Young Africans ya kufuzu moja kwa moja fainali. Je, tutegemee hilo au ndo mpira dakika 90?
Yes, mpira ni dakika 90, Irene, mpira ni dakika 90, lakini kwenye dakika 90 kuna makisio kabla ya dakika 90. Yes, na ndio maana kuna bookmakers, ndio maana kuna watu ambao wanatengeneza odds, kuna watu ambao sisi tunafanya analysis. Analysis ina base kwenye recent meeting, analysis ina base kwenye viwango vya wachezaji mmoja mmoja. Ukitazama majina yaliyopo Yanga, yaliyopo Singida, definitely kuna timu ambayo wewe mwenyewe tu unaona kabisa ina asilimia kubwa za ushindi. Ukiniuliza mimi Yanga na Singida nani ambao unawapa nafasi kubwa ya ushindi? By the way, definitely itakuwa ni Young Africans. Yes, na sio kwa sababu ni Yanga, ni kwa sababu wamekuwa na timu ambayo imesettle kwa muda mrefu, alafu wachezaji viwango vyao vina consistency. Mchezaji kama Duka aliyotoka nayo msimu uliopita, timu kama Yanga matarajio yao kwa msimu, kila kombe watakaloshiriki walishinde, si unanielewa? Kwa hawa wachezaji ukiunganisha viwango vyao walivyo navyo na matarajio ya klabu, tayari tu unawapa nafasi kubwa ya kushinda. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo Singida wana kazi kubwa sana ya kufanya. By the way, naweka portion ya maajabu ya mpira, unanielewa, kwa sababu nao Singida pia wana wachezaji wazuri, wana qualities ambazo wanazileta, ndio maana pia zimekuwa zikiwa attractive vilabu vingine kuingia na kuchukua. Kwa hiyo ni mechi itakuwa nzuri, lakini kiuhalisia ukiniambia niigawe mechi katikati, Yanga nitampa 70, Singida atachukua 30. Sio, unanielewa, za ushindi kutokana tu na performance ya wachezaji wa Yanga. Sasa hivi bro, ukiniambia kama kuna timu Tanzania ambayo inaweza kumatch na Yanga tu tu tu, hakuna, ni uongo. Yaani Yanga Afrika Mashariki na Kati, yani Yanga anaingia arguably anaingia kwenye timu bora Afrika kwa sasa. Yaani ukizungumza timu ambazo zina performance bora Afrika, Yanga anaingia. Ukizitaja taja hizo sio kina Mamelodi Sundowns, Young Africans yumo ndani. Al Ahly hayupo recently, hayupo miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri Afrika kwa sasa hivi.
Hayupo. Ahly
Yes.
Anaingia Yanga, Ahly hayupo.
Yanga yumo ndani, Al Ahly hayupo. Yes, na nakwambia hivi, sizungumzi kiubusa, Al Ahly mpaka sasa hivi hata kwenye top 3 ligi yake hayupo. Amekuwa akipoteza, watu walikuwa wanasema tu kwa sababu si wachezaji wako kwenye timu ya taifa 1 2 3, lakini ni kwamba uwezo kwa sasa Al Ahly umeshuka. Si unanielewa? Kwa hiyo unavyozungumza timu ambazo zinafanya vizuri kwa sasa Afrika, Young Africans ipo. Kwa Tanzania level aliyoiseti Yanga kwa sasa hivi, ukiwa unaweka kwenye madaraja A B C D, unaanza A ambapo yuko Yanga peke yake, B haina mtu, alafu C unamkuta Azam FC, unaikuta Singida, unawakuta na hao Simba.
Kwa ulichokisema hapo kwa Ahly na Yanga, wana mechi mwezi huu tarehe 21 kama sikosei, tarehe 23. Kwa ulichokizungumza nataka kusema hawaendi kukutana na ile Ahly ambayo tumeizoea misimu yote, pengine wanaweza kuondoka na kitu.
Yanga ana matokeo mazuri recently, Al Ahly hana matokeo mazuri recently. Ukibezi katika hicho kitu, Young Africans wanaonekana na nafasi kubwa sana ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. Na kwa hivi karibuni, yani sioni kwa namna yoyote ile Al Ahly akibadilika haraka. Yani hata kama hiyo AFCON iishe, wachezaji warudi kwenye timu yao, sioni Al Ahly ambayo itabadilika haraka. Al Ahly wana struggle sana sasa hivi na wanahitaji kocha mpya. Umenielewa? Kwa hiyo kwa mambo yalivyo sasa hivi, Yanga wana nafasi ya 90% ya kupata matokeo ya ushindi kwenye mechi yao dhidi ya Al Ahly. Yes.
Wanakusikia wenyewe.
Wanisikie, nazungumza uhalisia, timu bora inaonekana. Yaani sasa hivi mimi nitakuwa mwehu niseme Arsenal hawana timu bora kidunia. Arsenal sasa hivi wana timu bora sana duniani. Yaani ukienda kwenye UEFA Champions League wanafanya vizuri, ukienda ligi kuu ya Uingereza wanafanya vizuri. Kwa kwenye ratings pale, mimi nikisema eti Arsenal hawana timu nzuri, no. Arsenal sasa hivi wana timu nzuri. The same applies to Young Africans. Ukitazama domestically, ukitazama internationally, Yanga msimu uliopita wameshiriki Champions League. This time around wameshiriki Champions League. Ndio timu ya kwanza kushiriki Champions League 3 times consecutively kwenye hatua ya makundi. Haijawahi kutokea. Simba tulikuwa tunaisifu inashiriki, sio inafika robo finali, lakini Simba walikuwa hawana consistency. Leo watacheza Champions League, kesho watacheza Confederation robo finali. Lakini Yanga misimu mitatu mfululizo wameingia hatua ya makundi ya Champions League. Haijawahi kutokea Tanzania. Sasa hiyo utaiona timu ndogo. Wana set the record, wana set the standard. Timu yao iko imetulia, ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi Young Africans. Msimu uliopita wametengeneza rekodi mabao 81. This time around wanataka kuivunja hiyo rekodi. Haijawahi kutokea katika historia ya soka la Tanzania. Young Africans msimu uliopita ndio timu ambayo imeruhusu mabao machache. Mpaka sasa hivi Yanga ndio timu ambayo imeruhusu mabao machache, ndio timu ambayo haijafungwa mechi yoyote kwenye ligi kuu. You feel me? Kwa unavyoizungumza Yanga, izungumze katika huo ukubwa. Ukiizungumza Young Africans isionekane kwamba eti unaipendelea kwa sababu tu ni Yanga. Labda kuna watu huwa wana speculations kwamba kuna baadhi ya wachambuzi wanalipwa. Hakuna hela rahisi kiasi hicho. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akakupa hela yake tu eti nisifie. Kwa nini akulipe? Kwa nini ulipe usifie? Mimi ni mtangazaji, nafanya kazi za kihabari, nahabarisha, natoa taarifa stahiki, natoa taarifa za kweli. Nitakwambia Young Africans wameshinda ubingwa mara 4 mfululizo. Hiyo ni data ambayo iko proven scientifically.
Kuna mtu anaweza akakwambia labda prove Yanga wameshinda ubingwa mara 4 mfululizo? Ni kitu ambacho kinaonekana tangible vividly kabisa. Mtu anakwambia Young Africans wana alama labda 16 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hicho kinahitaji eti mpaka ufanye sijui four figure au uchukue Pythagoras? Hapana, ni kitu ambacho kinaonekana. Kwa sasa Young Africans ni timu bora sana na kitu ambacho kinaonekana. Kama kuna timu bora itokee mbele alafu iseme sisi ni bora kuliko Young Africans. Yanga anafunga Azam tena confidently kabisa. Yanga anafunga Simba, Yanga anafunga Singida, Yanga anafunga sijui makorokoro haya, sijui timu za sijui Sudani, sijui akina Asasi Djibouti huko, anazifunga ni anafunga anavyotaka yeye. Timu kutoka Tanzania inazifunga timu labda za sijui Djibouti, huo ukanda huo wa kusini mwa Afrika, sijui kaskazini mwa Afrika, goli 4 goli 5, wakina Silver Striker unawafunga goli 4 goli 5, brother, ni kitu ambacho sio cha kufumbia macho na sio kitu ambacho inabidi tuki. Sasa hivi Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinaongoza kwa bajeti Afrika Mashariki na Kati. Ukikizungumza hicho kina prove tu ukubwa wa Yanga. Nilizungumza jana juzi, kuna watu walikuwa wanazungumza nao, niliwaambia Young Africans bajeti yao kwa mwaka huu wa fedha ni bilioni 33 nukta something, bilioni 33.4. Hiyo ni bajeti ya mwaka. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, NBC Premier League, mkataba wa miaka 5, NBC wameweka bilioni 32.56. Kwa hiyo bajeti ya mwaka mmoja ya Yanga ni zaidi ya fedha walizoweka NBC kwa miaka 5 kwenye ligi kuu. Ligi ya Kenya bajeti yake ya miaka 5 SportPesa ameweka bilioni 22. Bilioni 22. Bilioni 22 kwa miaka 5 hapo. Yanga bajeti yake ya mwaka mmoja tu bilioni 33.4. Si unanielewa? Kwa sasa unaweza ukaona hii Yanga ukubwa wake ni wa namna gani? Kwa sababu Yanga ukiichukua sasa hiyo 33 kwa miaka 5 wanafika thamani ya ligi ya South Africa. Bajeti ya Yanga kwa miaka 5 inafika thamani ya ligi ya South Africa 33 piga mara 5. Ligi ya South Africa US dola 49 kwa miaka hiyo mitatu, ambayo US dola 49 hiyo ni sawasawa na bilioni 100 kama 22 23 na kitu hivi. Sasa hiyo bilioni 122 ile ya Yanga 33 ijumlishe mara tatu ama ijumlishe mara tano, wanafika. Kwa kama bajeti ya Yanga inaweza kubato na thamani ya ligi ya Afrika ya Kusini ambayo Betway wameiweka pale, unaweza ukaona hii ni klabu kubwa namna gani. Kwa tusiichukulie Yanga ki udogo udogo, urahisi rahisi, kwa sababu ni timu ambayo tuko nayo Dar es Salaam hapa hapa, ni timu ambayo ukitaka kumuona labda rais wao unaweza kumuona muda wote, ni timu ambayo labda tunakutana na kina Pacome huko Saba Clubs labda na sehemu nyingine, ni klabu ambayo unaweza ukampata Mwamnyeto ukamfanyia mahojiano muda wote, tukaiona labda iko katika udogo fulani. Ni timu kubwa sana. Mimi jana nilikuwa nazungumza na mwandishi mmoja hivi ambaye ni mwandishi mkubwa by the way, anaitwa Karabofasa, ni South Africa. Nikawa namwambia, yani yeye akawa ananiuliza sasa hivi, brother, mnajua ukubwa wa klabu ya Yanga hapo Tanzania? Umenielewa? Yani yeye South Africa ananiuliza mimi, hivi Bulla, mnaujua ukubwa wa Young Africans kwa sasa Afrika? Nikamwambia brother, kwa nini unaniuliza hivyo? Nikamwambia Yanga sasa hivi Afrika ya Kusini ni talk of the town. Kuna mchezaji anaitwa Aurelien Depu. Sasa hivi radios nyingi za Afrika ya Kusini zinazungumza huo usajili, lakini hahusishwi na timu za Afrika ya Kusini. Ni timu kutoka East Africa, ni Young Africans. Sasa hivi mnaujua ukubwa wa Yanga mpaka Yanga ana dominate media za Afrika ya Kusini? Nikamwambia brother, sisi tunachukulia kawaida kwa sababu tunaishi nayo Tanzania. Wanasemaga nabii akubaliki kwao, na ndicho ambacho sisi tunakiona kwa Young Africans. Mpaka Yanga tuje kumuona ndo anashika namba 1 pale CAF, mpaka Yanga tuione inashinda Champions League ndo tutakuja kuiheshimu, si unanielewa? Lakini Young Africans ni timu kubwa sana. Kwa hiyo kwenye mizani Singida ana kazi kubwa, yani kama anatoaga energy ya asilimia 90 kwenye mechi zake ili ashinde, basi dhidi ya Yanga anatakiwa atoe asilimia 130 ili mradi aweze kushinda.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana Irene.
Sawa, huyo ni mchambuzi wa soka nchini, si mwingine ni Omar Bulla. Umemsikia hapa kwa uzuri kabisa, amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na Simba kupoteza mchezo wao dhidi ya Azam, lakini pia kuhusiana na mchezo wa leo wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Umemsikia hapa amegusia kwa uzuri kabisa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera nipo na Morris.